الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم ألا نكون من أصحاب النار. Nakuna katika iman, ikiwa tunaendelea na faslu fi istiqamati alqalb, ambayo ni faslu ya mwanzo aliyoweka al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala kitabu chake hichi Al-Wabil Sayyib, ambayo inazungumzia fi istiqamati alqalb, katika kuwa na istiqama au kunyooka kwa moyo, ambao alisema rahimahullahu ta'ala, na moyo unakuwa na istiqama bishaiaini, kwa mambo mawili. Jambo la mwanzo ni kuwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wa mwanadamu ndiyo ambayo yanatangulia ala jamii almahab, kuyatangulia au kuvitangulia vile vyote ambavyo anavipenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha jambo la pili ni ta'dhimu al-amri wan-nahi, kuadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kadhalika kuadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema kuadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo yake, msingi wake au imejengwa na kumwadhimisha aliamrisha na alikataza ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tukaielezea hiyo. Pia kadhalika akaweka aya al-karima katika suratu Nuh, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala akiwaambia waja wake, malakum la tarjuna lillahi waqara, kwamba na ninyi ni wanadamu muogope Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumuogopa. Malakum la takhafuna lillahi ta'ala azama. Pia kadhalika baada ya hapo akaweka maneno ya Sheikhul Islam Abu Ismail al-Harawi rahimahullahu ta'ala, ambaye maneno yake ni kalimatu adhima fi ta'dhim al-amri wan-nahi, katika kuyaendea maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo. Maneno haya ameyataja al-Imam Sheikhul Islam Abu Ismail al-Harawi katika kitabu chake Manazilu Sairin. Kisha al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala akafanyia sharh au akayatafsiri katika kitabu chake Madariju As-Salikin, ambayo ni akasema rahimahullahu ta'ala, huwa alla yu'aradha bitarakhusin jafin, takuendea maamrisho tusiendee kwa ile rukhsa ya yule jafi, yule ambaye mwenye kuzembea, na pia vile vile kwa kuyaendea maamrisho na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala litashdidin ghal, kwa kufanya tashdid ya yule ambaye alifanya ghulu. Pia vile vile kutokuyaendea hayo al-awamir wan nawahi, kwa kujiepusha na ile sababu ambayo itadhoofisha al-inqiyad. Kisha kadhalika tukasoma sharhi ya al-Imam Ibn Qayyim al-Jawzi. Kisha baada ya hapo al-Imam akaendelea kutaja sasa alama za kuadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama zipo alama, kwa kupitia alama hizo sema huyu Muislam anaadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na yeye akataja hiyo alama, akapiga mfano katika swala, katika ibada ya swala, ambapo tulisema kwamba ni baada ya tauhid, nguzo za Kiislamu, baada ya tauhid ni kusimamisha swala, kama ambavyo imethibiti katika hadithi ya Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma, Mtume anasema kuna alislamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah anna Muhammadar rasulullah wa iqami salah ila akhir alhadith, kwamba Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Ambayo ya kwanza ni tauhid, shahadatu an la ilaha illa Allah, tauhid. Kisha baada ya tauhid inafuatia swala, ibada ya swala. Na tukasoma hadith ambayo ni thabit, Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwamba hii ibada ya swala ambaye ataihifadhi katika maisha yake katika dunia hii, kwake yeye itakuwa swala hii ni burhan, itakuwa pia kadhalika ni hujja siku ya Kiyama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye hatohifadhi ibada ya swala katika maisha yake ya swali, kazaliwa kaswali mathalan akiwa mdogo, baada ya kubale kuswali mpaka akaingia katika kaburi yake, Allah atuepushe katika hili. Sasa huyu ibada hii ya swala haitakuwa kwake yeye kuwa ni burhani, na pia kadhalika haitakuwa ni nur, na pia vile vile haitakuwa ni hujja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu hii swala kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya al-karima katika Qur'an alipoelezea hii swala, alipotaka wanadamu kutaka msaada katika kusubiri na katika kuswali, Allah akasema wasta'inu bisabri was-salah. Allah anasema takeni msaada kwa Allah bisabri was-salah, kwa kusubiri, kwa kufanya subira na kuswali. Kisha katika aya Allah akaeleza kwamba hawa wanaotaka msaada katika kusubiri na katika kuswali wale ambao alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wale ambao wanakuwa na yaqini kwamba watakutana na Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine Allah akataja hii swala akasema wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, na hii ibada ya swala ni kubwa, ni jambo kubwa sana. La kabira ni jambo kubwa, lakini si kwa kila mwana au si kwa kila Muislamu, illa alal khashi'in, isipokuwa kwa wale ambao wenye kuwa na khushu'. Watu gani? Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, ambao wenye kunyenyekea ni wale ambao wana yaqini, si kwa maana ya dhana, wana yaqini ya kwamba annahum mulaqu rabbihim, kwamba wao watakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu na aya ziko nyingi, kwa sababu hii ya ukubwa wa hii ibada ya swala, ndio maana al-Imam Ibn Qayyim akapigia mfano ambaye ni katika alama ya kuadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tulisoma jana ni kuchunga wakati wa ibada ya swala, na pia kadhalika hudud as-sala, na pia vile vile na Uislamu anakuwa anatafuta, anafanya taftish, bi maana anafanya albahth ala arkaniha wa wajibatiha, anafanya bahthi, anafanya utafiti juu ya arkanu sala wa wajibatu sala. Hii ni katika alama pia vile vile za kuadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ajue arkanu sala, pia fahamu wajibatu sala, na pia vile vile wakamaliha, anatafuta kufahamu arkan na wajibat na ule ukamilifu wa hiyo ibada ya swala, ili swala yake iwe ni kamilifu. Na pia vile vile anakuwa na pupa, walhirsu ala tahsiniha, anapupia juu ya kuifanya hiyo swala kuwa ni nzuri, anaifanya swala kuwa ni nzuri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye anawapenda wenye kufanya vizuri. Allah alipokuwa akitaja sifa za awsaful muttaqin katika suratu Ali Imran, Allah akataja wacha Mungu wana sifa nyingi, almuttaqun. Katika miongoni mwa sifa zao Allah akasema ni wale ambao walkadhimina alghaidha walafina anin nas, ambao wanazizima hasira zao. Akiwa na hasira huwa anafanya kadhi, anazima zile hasira zake. Na pia vile vile walafina anin nas, na huwa wanakuwa na kawaida ya kusamehe watu. Yeye anakuwa anasamehe. Acha ile kusema kwamba samehe mara 7 70, la, ni maneno ya kijahilia mbona imba imba hawa mafusak, sababu anasamehe mara 7 70. Wale sifa yao almuttaqun walafina anin nas, hii ni kawaida yao.
Kisha Allah akamalizia aya hii akasema, wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda wenye kufanya vizuri. Kwa huyu katika alama ya kuadhimisha maamrisho ya Allah ni anakuwa na pupa katika kuifanya swala kuwa ni nzuri, na pia vile vile kuitekeleza hiyo ibada ya swala fi awqatiha, katika wakati wake. Na tukanukuu aya jana, ayatul karima katika suratu Maryam, Allah alipowataja wale watu walikuja baada ya kuondoka zile katika al-anbiya, wakaja watu khalfun adha'u sala, wakaacha swala na wakafuata matamanio. Allah akasema fasawfa yalqauna ghayya. Allah akasema si muda mrefu utakutana na ghayya. Ghayya wanasema ni wadi fi jahannam. Salafu wanasema ghayya ni wadi fi jahannam, utakutana bimaana ni jangwa au ni shimo au ni pango katika moto wa jahannam. Sasa alipokuwa akitafsiri mmoja katika salaf rahimahullahu ta'ala akasema haina maana katika aya hii ni mtu kuacha swala bilkullia, yani akawa aswali, haina maana hiyo. Yule ambaye aswali salatu dhuhri isipokuwa anaswali salatu dhuhri ukishaondoka muda wa swala ya dhuhuri, bi maana ya dhuhuri anakuja kuswali katika swala muda wa swala la asr, na aswali alasiri isipokuwa katika wakati wa swala salatul maghrib. Akasema huyu fasawfa yalqauna ghayya, huyu atakutana na adha, atakutana na wadi fi jahannam. Na haya maneno ametaja hii maneno yake ni kauli ya salaf. Ametaja mmoja katika aima ambaye ni Imam al-Imam Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Imam Dhahabi ana vitabu ameandika ambavyo ni nafia. Ana kitabu ameandika Siyaru A'lami Nubala, akitaja zile historia za A'lamu Nubala, aima zia sahaba na wengineo. Pia vile vile akaandika kitabu ambacho hiki tunanasihi sana Waislamu. Tunanasihi Waislamu kitabu hiki wakisome, wasome kwa familia zao. Ambapo kitabu kinaitwa Al-Kabair. Inaitwa Al-Kabair. Ameweka madhambi makubwa. Kaweka madhambi makubwa zaidi ya 100 rahimahullahu ta'ala. Kaweka dhambi ya kwanza mpaka 100 kwa dalili. Kwa kitabu hiki tunanasihi Waislamu kwamba wasomee familia zao. Ikiwa wanawake wawili, watatu, mke mmoja na watoto wangapi, eka nao muda wasomee hizi kabairu dhunub ili waziepuke hizi kabairu dhunub, kwa sababu kama mtu akiwa afahamu shari ana asilimia nyingi za kuingia katika ile shari. Lazima ufahamu kheri na shari. Na hivi ndivyo walivyokuwa sahabi Aljalil Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu. Yeye alikuwa akimuuliza sana Mtume kuhusiana na shari, mambo ya shari, lengo na makusudio yake makhafatan an yudrikani, anaogopa isije ile shari ikampata. Yeye akawa anauliza mambo ya shari ili shari isije ikampata. Na pia wakataja wenye kusema kwamba araftu sharra la li shar, kwamba nimejua shari si kwa ajili ya kufanya shari, lakini litawaqi, ili niepuke hiyo shari. Man la ya'rifu alkhaira min ash-sharri yaqa fi, na yule ambaye anajua khairi afahamu shari, yeye anafahamu mambo ya khairi, khairat, shari azifahamu, huyu ana asilimia nyingi za kuingia katika shari. Kwa lazima ufahamu tauhid, na pia papo kushajua unafahamu tauhid, lazima ufahamu shirki, ashirku billah, lazima ufahamu shirki. Waache, utakupelekea utaacha kuwazunguka makaburi, utaacha kuwafunga watoto hirizi, utaacha kutegemea viumbe. Na pia kadhalika ukifahamu sunna, lazima ufahamu bid'a. Ukiwa unafahamu sunna kwamba kupiga mswaki, kuswali kablia zile, kufunga yaumul ithnain wal khamis na nyinginezo, ukifahamu sunna pia kadhalika takikana ufahamu bid'a ili uepuke ile bid'a. Na bid'a ziko na ziko nyingi, na hii si neno jipya, kwa sababu bid'a ni kalimatun sharia, bid'a ni neno la kisheria. Wametaja aima wa zamani kabisa, tena ni aima ambao au wanafuata madhhabu ya Kishafii rahimahullahu ta'ala. Akiwemo mmoja katika aima anaitwa Abi Shama, ana kitabu chake mimi niko nacho, ni mujallad, akakiita Al-Ba'ith ala al-Inkari al-Bid'a wal Hawadith. Ametaja bid'a al-Imam Abi Shama rahimahullahu ta'ala. Kwa lazima ufahamu khairi na shari, ufahamu tauhid, ufahamu shirki, ufahamu sunna, na pia kadhalika ufahamu bid'a. Hii ni katika alama, piga mfano katika swala. Kisha akapiga akaeleza kama vile kuhuzunika mtu kupitwa na swala ya jamaa.
Muislamu, ikiwa wewe swala ya jamaa imekupita ukasikia pain katika moyo wako, ile alam, ukahisi alam fi qalbik, ukahisi maumivu katika moyo wako, fahamu kwamba wewe indaka alamatu, wewe una alama fi ta'dhimi al-awamir, katika kuadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama jamaa imekupita, tena jamaa nyingi, lakini moyo wako uko baridi kabisa, baridul qalb, yani moyo wako uko baridi, yani hauumii, moyo wako uko safi, baridi kabisa, fahamu kwamba huu moyo una shida, moyo wako huu moyo una shida, natakana kidogo upate zile muharrakatul qulub, vile vitu ambavyo vinautikisa ule moyo. Fahamu moyo una shida, na moyo ukishakuwa na shida basi mwili wote ushaharibika. Kisha tukasimamia katika ukurasa wa 12 alipotaja kwa mtu ambaye ataswali swala ambayo swala yake amepitwa na jamaa lakini haumii. Taja maneno ya wengi katika ahlul ilm wakasema huyu hana swala. Kisha mwisho akasema fahadha min adami ta'dhimi amri llahi ta'ala fi qalbi, na huyu ni kwa sababu kwa kule kukosekana kuadhimisha maamrisho ya Allah katika moyo wake. Hii tunasema ni katika moyo, zungumza moyo sababu moyo ndio rais wa viungo, kwamba qalbu, anna alqalba, inna alqalba, hakika ya moyo ndo rais al-a'dha, ndo rais wa viungo. Yani hii miguu, mikono, macho, domo, ambaye anavimiliki vitu hivi ni moyo, kama ambavyo katika hadithi ambayo ni thabit na anasimulia sahabi An-Nu'man al-Bashir radhiallahu anhuma, mwisho katika ile hadithi Mtume akasema idha salahat salaha aljasadu kullu, ule moyo ukiwa umetengamaa, moyo umekuwa sawa sawa, basi mwili mzima unakuwa unapata unatengamaa. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na moyo ukiharibika mwili mzima unaharibika. Moyo alqalb, na umeitwa moyo litaqallubihi, kwa sababu una kawaida kugeuka geuka, ndio maana akaitwa qalbu, sababu unageuka geuka, muda huu uko hivi na wakati mwingine uko hivi. Kisha leo tutaendelea, hii ilikuwa ni ile muraja wa jana, kufanya muraja ili yale tuliyozungumza jana yakae katika mioyo yetu au pia kadhalika katika mishipa yetu ya fahamu. Kisha akapiga mfano al-Imam katika hii ibada ya swala, wakadhalika pia vile vile idha fatahu, pindi ikimpita yeye, pindi ukimpita yeye awwalul waqt, ule wakati wa mwanzo, alladhi huwa ridwanillahi ta'ala, ambapo katika ule wakati wa mwanzo ndio kuna radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ambapo hii ametaja kwa hadithi kwamba Mtume anasema kwamba alwaqtu alawwal min salati ridwanillah, lakini hadithi hii ni dhaifu, hadithi hii ni dhaifu. Lakini iko hadithi nyingineyo, Mtume aliulizwa kwamba ni ipi amal ambayo ni bora. Mtume aliulizwa ayu amal afdal, ni ipi amal ambayo ni bora. Mtume alizitaja katika amal bora akasema as-salatu fi waqtiha, ni swala katika ule mwanzo wa wakati wake. Japokuwa hadithi hii ni dhaifu ambayo Imam kaitaja, lakini ziko shawahid nyinginezo zinatilia tashdid, zinatilia mkazo hii. Kwa huyu ambaye ukimpita wakati wa mwanzo ambao ni ridwanullahi ta'ala, anakuwa anapata huzni, anaumia. Wakadhalika idha fatahu, na pia vile vile pindi ikimpita yeye awwalul waqt, wakati wa mwanzo, alladhi, wakati ambao huwa ridwanillahi ta'ala wa ridwanullahi ta'ala, kuna radhi za Allah ule wakati wa mwanzo katika swala. Au pia vile vile au fatahu safu alawwal, au ikampita yeye ile safu ya mwanzo, alladhi, safu ya mwanzo ambayo yusalli Allahu wa malaikata ala mayaminihi, safu ya mwanzo ambayo, safu ya kwanza ambao wanaswali Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake ala mayaminihi. Na pia vile vile hadithi hii pia vile vile ni dhaifu, lakini ziko pia vile vile hadithi nyinginezo zikitaja upande wa kulia. Taja kulia, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akipenda yeye kulia kulia alayhi salatu wassalam, kama hadithi ambayo ni thabit ambaye anasimulia Ummul Mu'minin Siddiqa binti Siddiq radhiyallahu anhuma, anasema kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam yuhibbu tayammun, kataja vile fi tanaulihi wa tarajjulihi wa fi sha'ni kulli. Mtume Mtume alikuwa akipenda kuanza kulia katika kutana kwake nywele zake, fi tanaulihi, katika kuvaa kwake kanda mbili au kuvaa viatu. Napendeza kwa Muislamu akivaa viatu vyake au akavaa soksi, aanze mguu wa kulia, anza mguu wa kulia. Sasa Mtume alikuwa akipenda hivyo. Sasa lile jambo ambalo Mtume akipenda na wewe lipende, halafu lifanye. Na wewe lipende, halafu lifanye. Yaani usipende kwa unampenda Mtume kwa sababu ya maslahi fulani. Unampenda Mtume kwa sababu ya maslahi fulani. Unasema na sisi ni wapenzi wa Mtume. Lakini tukikutizama katika zile alama wewe hauko nazo. Afu wale ambao wanampenda Mtume kwa haki, kiukweli kabisa wale wanampenda Mtume, wewe unasema wale wampendi Mtume alayhi salatu wassalam. Bana sisi nahnu, kwamba sisi ni ahbabu rasul. Kajipa na jina, lakini lengo sio jina. Yaani lile jina halitoshi tu kusema bana wewe unampenda Mtume. Zile alama. Sababu kupenda kawaida yule mtu kwa anayempenda huwa anamtii. Anampenda Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini tukitizama zile alama wewe uko nazo. Kwa ni dhahiri kwamba wewe umpendi Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa ile safu ya mwanzo Mtume alikuwa akipenda kuanza kulia kulia. Fi tanaulihi, katika kuvaa kwake viatu, kanda mbili, viatu kadhalika. Pia kadhalika fi tanaulihi wa tarajjulihi, na pia vile vile kutana kwake nywele. Zile nywele zako ukiwa umekaa kama nilivyokaa mimi, kulia kwangu ni huku. Kwa wakati unatana nywele anza upande wa kulia. Usitane nywele ukawa unaanzia huku kwenye kisogo, au unatana nywele unaanza kushana kuna katikati. La, anzia kulia. Mtume alikuwa akipenda alayhi salatu wassalam. Na pia vile vile fi tanaulihi wa tarajjulihi. Aisha kamalizia hadithi akasema wa fi shani kulli, ni katika mambo yake yote Mtume alikuwa akipenda kulia. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yamevuliwa. Mfano ukiingia msalani usiingie kwa mguu wa kulia. Hii imevuliwa kwa hadithi nyinginezo. Ukiingia msikitini ingia kwa mguu wa kulia. Itakuwa ni ajabu na ni aibu kwa Muislamu anaingia msikitini na mguu wa kushoto. Anaingia msikitini anatanguliza mguu wa kushoto. Alafu kule msalani anaingiza mguu wa kulia. Sasa hii itakuwa ni kinyume, itakuwa ni kinyume sasa namna hii. Kwa Mtume katika mambo yake yote alikuwa anapenda kufanya kulia alayhi salatu wassalam. Kwa huyu ambaye anaadhimisha maamrisho ya Allah, akipitwa na ile safu ya mwanzo, safu al-awwal, ambaye ni mwanaume, anaumia katika moyo wake. Anaumia katika moyo wake, na ni safu bora kwa wanaume, safu ya mwanzo. Na safu shari kwa wanaume ni safu ya mwisho, sababu inakuwa ipo karibu sana na wanawake kule. Kwa wanaume wapende kukaa safu ya mwanzo. Kija mtu iko nafasi, usimwambie aende, wewe nenda. Kana wakawa wameingia watu wawili wako msikitini, kuna safu iko nafasi ya mtu mmoja. Akamwambia wana fadhal fadhal, nenda wewe bana, nakupendelea khairi. La, alama si katika namna kama hii. Iko namna ya kupendelea khairi iko, lakini katika safu al-awwal la, wewe nenda, taqaddam, tangulia basi. Anasema au fatahu safu al-awwal, au kupitwa na safu ya mwanzo, alladhi yusalli Allahu wa malaikatahu ala mayaminihi, Allah anaswali na malaika katika mayamini safu. Kwa hadithi ni dhaifu, lakini maana yake ni haki. Mayamini sufuf, malaika wanaswali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaendelea akasema, akizungumzia safu al-awwal, akasema walau ya'lamu al-'abd, na lau angelifahamu mja, lau angelijua mja fadilatahu, ani fadla na ubora wa hii safu ya mwanzo, safu ya kwanza, la jalada alayhi, angetumia upanga, yani kupigana. Kama ingekuwa kuna upanga sasa kupigana jihadi, yani kupigania safu ya mwanzo ili aingie kwenye safu ya mwanzo, angepigana. Wala kanat qur'a, na pia vile vile kama ingekuwa ni kuna kupiga kura, angepiga kura. Bana, sasa hapa tukana tupige kura, ambazo kura zake zipo nyingi ndio utaingia safu ya kwanza, angepiga kura. Anasema walau ya'lamu al-'abd, na lau angejua mja fadilatahu, fadla na ubora wa safu ya kwanza, la jalada alayhi, angetumia upanga hii fadhila ya safu ya mwanzo. Hii anapiga mfano, ina maana sasa ukija msikitini sasa huyu anapanga, la, anapiga mfano kwa fadhila ya hii safu al-awwal. Lau angejua mja fadhila ya safu ya mwanzo, la jalada alayhi, angetumia upanga kupambana ile ipate safu ya mwanzo. Wala kanat qur'a, na pia vile vile kama kuna kupiga kura angepiga kura. Maana sasa hapa safu ya kwanza ili uipate safu hii lazima upige kura, zikiwa ziko nyingi sasa ndio utaingia safu al-awwal. Yote haya angeyafanya hii safu ya mwanzo. Kwa yule ambaye anaadhimisha katika alama zake ni kukimbilia safu al-awwal, ni safu ya kwanza.
Safu ya kwanza ambayo ni bora kwa wanaume. Kisha akaendelea rahimahullahu ta'ala akasema, piga mifano, wakadhalika fautul jam'i alkathir, na pia vile vile kupitwa na ule mkusanyiko mkubwa, mkusanyiko mkubwa alladhi tudha'afu as-salah, mkusanyiko ambao tudha'afu as-salah, sala inalipwa zaidi au ujira wake unakuwa ni mkubwa zaidi, bikathratihi wa qillatihi, kwa kule kuwa kwake mwingi huo mkusanyiko na kuwa kwake mchache mkusanyiko huo. Mathalan, mfano ikiwa mtu ataswali katika msikiti, kana msikiti ukawa ni mdogo mdogo, kwa ile idadi ya uchache wa wale watu katika msikiti ule, na mwingine akaswali mfano katika msikiti huu Masjidul Huda, Allah uhifadhi, huyu atapata ujira mwingi zaidi, kwa sababu hii jamaa inakuwa ni wengi, tofauti na msikiti akiswali ikiwa ni mdogo. Kwa huyu akiswali ikatokea anaswali msikiti ambao unaswali watu wengi, mfano kama vile kwa swali Masjidun Nabawi au Masjidul Haram Makka, ile jamaa yake kwa Tanzania hii sio ni msikiti mingapi? Sababu ni msikiti mkubwa, na tunaweza kusema duniani hakuna msikiti mkubwa kama ule. Kwa ile jamaa yake moja ukiacha zile daraja zake ni 100,000, huwezi ukafananisha na jamaa katika misikiti yetu hapa. Na pia kadhalika jamaa ambao katika msikiti ambao wanaswali watu wengi, msikiti ambao wanaswali watu wengi, tudhaaf, ujira wake unakuwa ni zaidi. Sasa huyu ambaye anakuwa na alama ya kuadhimisha maamrisho ya Allah, ikimpita hili pia anaumia. Wakadhalika fautul jam'i alkathir, na pia vile vile kupitwa na ule mkusanyiko mwingi, mkusanyiko mkubwa, alladhi, mkusanyiko ambao tudhaafu salah, ambao tudhaafu salah, inalipwa zaidi swala ujira mkubwa, bikathratihi wa qillatihi, kwa kule kuwa kwake mwingi huo mkusanyiko na kuwa kwake mchache. Kwa mkusanyiko ukiwa ni mdogo, ujira wake unakuwa ni size ya ule mkusanyiko, Allah atalipa hivyo. Na mkusanyiko ukiwa ni mkubwa, ujira wake unakuwa ni mkubwa. Kwa yeye anajitahidi kuswali katika ile jam'ul kathir, ule mkusanyiko wa jamaa ambao unachukua watu wengi. Wa kullama kathura aljam'u, na kila ambapo kathura aljam'u, mkusanyiko unakuwa ni mkubwa katika swala, kana ahabba ila Allah azza wa jalla, inakuwa inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani watu wakiswali katika msikiti, mkusanyiko ukawa ni mkubwa zaidi, Allah anapenda sana subhanahu wa ta'ala huo mkusanyiko. Sasa ule mkusanyiko, na wewe nenda katika mkusanyiko huo, swali jamaa wachache wachache, nenda katika mkusanyiko jamaa ambao wanaswali watu wengi, Allah anapenda subhanahu wa ta'ala. Huyu katika alama zake anakwenda katika jam'ul kathir. Kisha akapiga mfano mwingine, wa kullama ba'udat alkhuta, na kila ambapo zinakuwa nyingi hatua, yani hatua zinakuwa ni nyingi kwenda katika msikiti, anasema kanat khutwatun tahuttu khati'a, inakuwa ni hatua moja akipiga tahuttu khati'a, anafutiwa madhambi. Wa ukhra tarfa'u daraja, na ile hatua nyingine akipiga anainuliwa daraja ya juu. Yani kati wewe unakuja msikitini, tupiga mfano, walikuwa salaf wao wakienda msikitini wanatafuta ile njia ambayo ni mbali kidogo na msikiti, lakini ukiwa umewahi, sije kawa swala ishakimiwa, sasa msikitini hapo unatokea hapo kwa sababu ukazunguka, lakini time kidogo ipo, walikuwa wanatafuta njia kidogo ni ndefu kidogo, ili zile hatua ziwe nyingi. Ukipiga hatua ya kwanza ile ya mwanzo tahutu khati'a, unafutiwa madhambi, na ile ya pili wa ukhra tarfa'u daraja, na ile ya pili inua daraja. Kwa wanakwenda ile njia ni ya mbali, wanatumia salaf njia ya mbali ili hatua ziwe nyingi, ili afutiwe madhambi yake, pia kadhalika ainue daraja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu iko walikuwa wale Banu Salama katika mji wa Madina, wao walitaka kwamba wawe karibu na msikiti. Banu Salama Madina, kwenda katika iko sehemu walikuwa wakikaa mitaa fulani, walikuwa ni katika watu wa Madina, kutaka karibu wawe karibu na Masjid Nabawi. Mtume akawaambia, hakika hizi nani zenu zitakushuhudilieni kwenu ninyi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kukaeni hapo hapo ili hizi hatua mpate hatua nyingi kwenda katika msikiti. Kwa hizi hatua zina fadhila. Hatua ya kwanza unafutiwa madhambi, na hatua nyingineyo unainua daraja na Allah subhanahu wa ta'ala. Awamiri Allah subhanahu wa ta'ala katika swala Hatua zake zinakuwa nyingi, hatua zake zinakuwa nyingi. Hii ni katika jumla. Kisha akaendelea akasema, wakadhalika fautul khushu'i fi salah, na pia vile vile kukosa khushu'i katika swala. Hii pia ni msiba mwingine ambao Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika swala zetu, ili jambo la khushu'i liwepo katika swala, khushu'i katika swala iwepo. Sababu hii khushu' Allah alipotaja katika aliposema hafidhu ala salawat, Allah anasema zihifadhini hizi swala tano, hifadhini swala tano hizi, hafidhu ala salawati wassalati alwusta, hifadhini swala tano, wassalatu alwusta, na swala ya kati na kati. Nataja ahlul ilmi kwamba swala ya kati na kati ni salatul asr, ni swala ya kati na kati. Kisha Allah akasema waqumu lillahi qanitin, na simameni katika ibada ya swala qanitin, ay khashi'in, simameni aliyakuwa mna khushu', yani simama katika swala na khushu' katika ibada ya swala. Baada ya swala simama, usisimame katika maana kuna mwingine kuna swala akisimama, yani kuna hali fulani sasa sema bwana kama ataka kupigana, kuwa na khushu' katika Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna tawadhu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Simama katika swala ukaminya watu, ukanyaga watu miguu, mpaka inakuwa sasa kwa ni mtihani. Kama yuko mmoja yeye alimwekea mtu mguu katika ibada ya swala, yule bwana akiwekwa mguu yeye anasogeza, yule bwana anamsogezea ule mguu, bwana anasogeza. Yule bwana alipoona sasa tabu, ikabidi ule mguu wake auinue juu. Alipoinua mguu wake juu, yule bwana alikuwa anamwekea mguu na yeye akainua juu, kule kule akaenda akamwekea juu hivi katika ibada ya swala. Sasa hii si khushu katika ibada ya swala, na hii ilitokea hapa katika hii karibu karibu maeneo ya Ilala hapa. Kwa Allah anasema waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa unyenyekevu. Kwa mwanadamu inawezekana akaizwa na mtu kiongozi mkubwa, kiongozi yote mkubwa, akiwa pale mbele yake hawezi, hata kama kuna kitu cha hatari, atakuwa amesimama, ataandaa nguo yake nzuri na kwenda kusimama, na kwa kiongozi wa kibinadamu tu, kiongozi wa kidunia, lakini anasimama kwa khushu zote. Sasa inakuwaje kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Inakuwaje kwa nani? Kwa Allah jalla wa ala. Kwa hii khushu ni lubu swala, huu ndio ubongo wa swala. Yani hii khushu ndio ubongo wa swala. Leo hii watu kwenye swala akiingia kuanzia mwanzo wa swala mpaka swala anamaliza, mambo yake yote, mipango yote ashamaliza katika ibada ya swala. Yale mahesabu yake apiga kwa akitoka kwenye swala tayari. Kwa unajua akishatoka akishapata yote, kama hapa atafanya hivi hivi. Kwa hiyo kuna ibada ya swala anafanya mahesabu kuna ibada ya swala. Kuna sema wakadhalika fautul khushu' fi salah, na pia vile vile kupitwa au kukosa khushu' katika swala, wa hudhuru alqalb, na pia kuhudhuria kwa ule moyo. Moyo unakuwa ni hadhir, kwamba moyo unafahamu sasa hivi niko katika ibada ya swala, unahudhuria katika ile ibada ya swala. Nasema fiha, katika hiyo ibada ya swala, baina yaday rabbi azza wa jalla, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa na khushu. Na pia vile vile moyo wake unakuwa na hudhuru alqalbi, anajua kwamba mimi niko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa anakuwa na khushu na moyo wake unakuwa ni hadhir. Tukisema moyo kuwa ni hadhir, ni ule moyo uko katika ile ibada ya swala. Yaani kama vile mtu, kwa sababu kuna watu katika majambo mengineyo utakuta watu labda wanaangalia mipira, yani ule moyo wako unakuwa uko hadhiri pale, utamuona tu kitokea goli limefungwa ameshinda, utaona ataruka atafanya nini. Ule moyo wako uko hadhiri, unafuatilia vizuri. Katika ibada ya swala inatakikana kuwa na khushu' na pia vile vile hudhuru alqalbi fiha, na moyo ni hadhir, umehudhuria baina ya rabbi azza wa jalla, uko mbele baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema alladhi huwa ruhuha, ambayo hiyo khushu' wa hudhuru alqalbi huwa ruhuha, hiyo ndio roho ya swala, wa lubuha, na ni ubongo wa swala. Yani roho ya swala ni vitu viwili, alkhushu' fi sala wa hudhuru alqalb, kuwa na khushu' katika ibada ya swala, na pia kadhalika ule moyo uwe ni hadhir, yani moyo wako uwepo pale katika wakati ambapo wewe unaswali. Akasema alladhi huwa ruhuha wa lubuha, hiyo khushu' na hudhuru alqalbi ndiyo roho ya swala, wa lubuha, na ni ubongo wa swala. Kisha akaendelea akasema fasalatun bila khushu'in, basi swala ambayo haina khushu', swala bila kuwa na khushu', wala hudhuri, wala moyo kuwa ni hadhir, moyo kuhudhuria moyo, kabadanin mayit, ni kama vile ule mwili wa maiti, mwili wa maiti la ruha fi, Ambao hauna roho, ni kama mwili tu ambao mwili huo ambao hauna roho, ndio mfano wa swala hivyo. Kisha akasema, akapiga mfano, afala yastahi al-abd, hivi je aoni haya abd, mja, ayuhdia ila makhluqin mithlihi, kumpa zawadi kiumbe mfano kama yeye, abdan mayitan, kumpa mtumwa au kumpa mja ambaye ni maiti, kumpa mja ambaye ni maiti. Yaani mtu anampa mtu mwingine, anampa mja ambaye ni maiti. Anasema afala yastahi al-abd, hivi aoni haya mja, ayuhdia ila makhluqin, kumpa zawadi, ila makhluqi mithlihi, kumpa zawadi kiumbe kama yeye, abdan mayita, kumpa mja ambaye ni maiti. Yani wewe unampa zawadi mtu mja ambaye ni maiti, au ni haya katika hilo? Au jaria mayita, au kumpa jaria kijakazi ambaye ni mayita. Kisha akasema fama dhanna hadha alabd, basi ni ipi dhana ya huyu mja, antaqa tilka alhadiya, kwa kule kupewa hii hadiya, mimman qasadahu biha, kwa kile ambacho amekusudia katika hiyo hadia, min malakin, kwa yule mfalme, au amiri, au kiongozi, au ghairihi, au asiyekuwa kiongozi. Yani ni ipi dhana yako wewe, hadha alabd, fama dhannu hadha alabd, ni ipi dhana ya huyu mja, antaqa tilka alhadiya, atakuitoa hiyo hadia ambayo ni kumpa kijakazi ambaye ni mayit au kumpa mja ambaye ni mayit. Ni ipi dhana yako hadha alabd, ya huyu mja, antaka tilka alhadiya, kwa kutuka, kwa kutoa hiyo hadia, mimman qasadahu biha, kwa yule ambaye yeye amemkusudia kumpa hadia hiyo, min malakin, katika ikiwa ni mfalme, au amirin au ghairihi, au kiongozi, amiri au mfano hao. Mtu kampa kiongozi mja ambaye ni maiti au jari ambaye ni maiti au kitu chochote, kampa mtu kitu, ima ni gari lakini bovu, yani limekufa kabisa, tena nampa kiongozi mkubwa. Sasa ni ipi dhana yako wewe kwa huyu bwana aliyompa huyu kiongozi gari bovu, au kumpa kitu pikipiki na mfano vitu kama hivi? Ni ipi dhana yako wewe kwa mtu kama huyu? Kwa hii ni wajibu kwetu sisi katika ibada za swala, ili hiyo tuwe na taadhim na pia kadhalika tuwe na alama katika kuadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu kuwa na khushu' katika swala zetu, na pia vile vile mioyo yetu iwe imehudhuria katika ibada ya swala, sababu walikuwa sahaba salaf, kama ambavyo imepokewa katika baadhi ya salaf salih radhiallahu anhum, wanasema mmoja katika watoto wao kwamba wao walikuwa hawapati muda wa kucheza au muda wa kutoka isipokuwa baba yao akiingia katika ibada ya swala. Sababu baba yao walikuwa wakiingia katika ibada ya swala anakuwa anapotea kabisa, yaani dunia kashaachana nayo kabisa. Wanasema sisi tulikuwa baba yetu akienda kuswali sisi tunapata muda wa kucheza, na anaswali tunacheza tunatoka, tukirejea baba anakuwa afahamu kama anajua tulikuwa pale pale, afahamu chochote kinachoendelea baada ya kuingia katika ibada ya swala. Na hii ndio ihsan katika zile arkanu din, arkanu ad-din athalatha, sababu kuna arkanu al-islam. Ukiambiwa arkanu, nguzo za dini, useme ni tano, shahada zile ni nguzo za Uislamu. Kuna arkanu al-islam na arkanu al-iman, afu kuna arkanu al-ihsan katika hadithi ya Jibril, na pia vile vile kuna arkanu din. Nguzo za dini ni tatu, ambaye ni al-islam wal-iman wal-ihsan. Ihsan Mtume akasema ambapo nguzo yake ni moja, an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, ni kumwabudu Allah kana kwamba wewe unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa wewe wamuoni basi yeye anakuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii tujitahidi sana kwa kuandamiza nafsi zetu, kuwa na khushu' na pia kadhalika hudhuru alqalbi katika ibada yetu ya swala. Taishia hapa, hadha wallahu a'lam. Ya kesho inshallah tutaendelea katika hii kuendelea kuzungumzia hii ibada ya swala, ambapo kapiga mfano kweli kweli al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah. Hadha wallahu a'lam, fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.